Yes. For we did not follow cunningly devised tables. For we did not follow cunningly devised fables when we made known to you the power and coming of our Lord Jesus Christ. But we are eyewitness of his majesty, for he received from God the Father honor and glory when such a voice came to him from excellent glory. This is my beloved Son in whom I am well pleased. And we heard this voice which came from heaven when we are with him on the holy mountain. And we have the prophetic word confirmed, which you do well to heed, as a light that shines in dark place until the day dawns and morning star rises in your hearts. Knowing this fact, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation, for prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Tasoma hapo 19. And so we have prophetic word confirmed, which you do well to heed, as a light that shines in a dark place until the day dawns and the morning star rises in your hearts. Knowing this fact, that no prophecy of the scripture is of any private interpretation, for prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. In Ephesians 2 and verse 20, having been built on the foundation of apostles and prophets. Soma 19. Now therefore, you are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and members of the household of God, having been built on the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Bwana Yesu Kristo asifiwe. The power and trustworthy of prophecy. Hallelujah. I thank God because of his doings, kwa sababu Mungu ni Mungu. Na jambo lolote Mungu hutenda, anatenda kwa wakati wake na anatenda na nguvu zake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini I thank God. Kila neno la Mungu is prophetic. And because the foundation of our faith is built on the apostolic and the prophetic foundation, we have an element of the power of prophecy in our lives. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And therefore, if God aliona ni vizuri akaweze kuweka foundation yake katika the foundation of the apostolic and the prophetic, ni kumaanisha ya kuwa kunazo nguvu ambazo zilikuwa zimefichika kwa watu, lakini Mungu akazidhihirisha kwa binadamu. Neno lasema hivi, mmejengwa ama umejengwa katika Ephesians inasema, you are not therefore no foreigners or strangers, but fellow citizens in the saints and members of the household of God, having been built on the foundation of apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kuwa wakati uliamua kuokoka na Mungu akakuleta katika kongamano la unabii na mitume, then you must be very careful on the way you tread and the way you do, because God is God and there is nothing that is hidden on the eyes of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiendelea hapo Peter inasema hivi. Hii hapo tulisoma kwanza. Ilisema, and we have a prophetic word confirmed. We have a prophetic word Confirmed that we are called in the kingdom of God, not because we are good, not because we were better than others, but it is because it is a prophetic word that have been fulfilled. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jesus himself was born prophetically. He was prophesied. Alitabiriwa kuzaliwa kwake na manabii. Alitabiriwa na Isaia, akatabiriwa na Daudi, akatabiriwa na Yeremia, akatabiriwa na manabii wengi. Na kwa hivyo ikasemekana ya kuwa kuna wakati utafika na upatanisho wa binadamu na Mungu utakuja kutimia. Therefore, what we are today is a prophetic word that have been confirmed. Bwana Yesu Kristo asifiwe. That we are no longer strangers and foreigners in the kingdom of God because we have heeded to the word of the prophecy. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kwa hivyo inasema, which you do well heed as a light that shines in a dark place until the day and the morning star rises in your hearts. Hallelujah. Yani, the word of God, which is prophetic, and it carries the power of the prophecy. Whatever God speaketh forth, it does not go back to him until it has fulfilled what was purposed to do. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wakati Mungu alisema napenda ulimwengu na akatoa mwanawe wa kipekee, therefore it means the Son could not go back to him unless the work that was purposed to be done was fulfilled. And therefore Jesus Christ, being the morning star, carries the light, and this light is the one that removes his people from the darkness of sin.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa hivyo that is why the word is saying we have the prophetic word confirmed, which you do well to heed as a light that shines in a dark place until the day dawns in the morning star rises in your heart, knowing this first, that no prophecy of the scripture is of private interpretation. Hallelujah. You know, when people hear the prophecy, they may take the prophecy or they don't take the prophecy. And the prophecy is of effective when the giver of the prophecy is given to the one spoken the prophecy, and the one that receives the prophecy takes heed the prophecy and works on that prophecy. Hallelujah. Yani nĩ kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, ũnabii rĩ waneanwo nĩ Ngai, waneanwo kũrĩ ũrĩa ũnetwo, nake awarie kũringana na ũrĩa anetwo, ũrĩa waneo ũtuĩkaga na kĩguni angĩrutithia ũnabii ũcio wĩra kũringana na ũrĩa aneo. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why we don't move by sight, but we move by the Holy Spirit. Because Holy Spirit does not keep things in secret, but he reveals them as they happen in the spiritual realm. Because the journey we are moving is not physical, but is spiritual. We are not born of the flesh, but we are born on the Spirit. And the kingdom that you have been called unto, it is not a physical kingdom. It is not a kingdom that is man-made, but it's a kingdom that is made of God. And therefore, because we don't know the place physically, we shall move by faith, we shall move by the Holy Spirit. Tutaambiwa vile tunavyoenda, pahali tumefika, vile tunavyotakiwa kutenda na vile tunavyokukaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why most of the big conventions and crusades hutakosa jina "Come for your prophecy." Mwathani agocwo.
For your prophecy. Because man and the kingdom and salvation is an ingredient of prophecy. It is a prophetic word. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno linasema hivi: for prophecy never come by the will of men. Hakuna mtu anatoaga unabii kwa kupenda kwake. Todo kama watu wangekuwa anapenda wote kutoa unabii, Kenya mzima tungekuwa zote tunatoa unabii. Si ni kweli? Lakini Mungu kuna kitu anafanya. The word says, my church is built on the foundation of the prophetic and apostolic. Therefore it means kuna vitu ambazo zinaunganishwa pamoja ili ziweze kusimamisha na ziweze kukuza mwili wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe alikuwa prophet. Wakati alikuwa hapa duniani, he worked in the ministry of prophetic. Hallelujah. And that is why hata watu wengine wanasema alikuwa nabii. Alikuwa nabii, hawakosei. He was a prophet. But he was the son of God. Why did he put himself in the office of apostolic and in the office of the prophetic? It is because you cannot know what is hidden unless it is revealed to you by the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huwezi jua kile kimefichika unless ufichiliwe na Roho Mtakatifu wa Mungu. Neno linasema hivi: the Holy Spirit searches the mind of man and even searches the mind of God. Yeye huona mawazo yetu na anaona mawazo ya Mungu. And that is why kabla Mungu anene kuhusu wewe, anajuanga mawazo yako. And he knows the motive and he knows what we think. Na kwa hivyo, if he want to rectify you, he will speak of you the way you are. If you are going wrong, he will speak of you, you are going wrong. Because there is nothing that is hidden in the eyes and in the mind of God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo kama wewe uliamua na ukasema unakuja kanisa la unabii na kanisa la mitume ambaye Yesu Kristo is the cornerstone, then you must be determined to stay the way God wants you to stay. Hallelujah.
Amen.
Because waweza jificha mnabii, lakini mwenye kupatiana unabii is omnipresent.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Waweza sema hutakuja kanisa wiki mbili kwa sababu ulifanya kivituko bila kujua yule mwenye kuona, yani muheanaga unabii ucio akuonire ona ũgĩka, alikuona ukite, na kama ni yake kugonga gonga si ni kukufa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Neno linasema hivi, for prophecy never came by the will of man. Hallelujah. Kwa kama wewe unapenda Holy City, uipende vile ili. Kama unataka kukaa si Holy City, ukae vile ili. Hallelujah.
Amina.
Na hakuna unabii unakuja kwa sababu ya mtu na mawazo yake. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo kama wewe hutaki wanabii, hama uende kule hakuna manabii. It is simple and very clear. Badala uwe kazi yako ni kuchukia nabii. Neno nasema hivi, hakuna unabii unakuja kwa njia yake pekee, lakini unakuja kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na Mungu huwatumia, then anatumia the apostolic. But holy men of God spoke As they are moved by the Holy Spirit.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukitaka maisha yako isonge mbele, kaa katika line ya prophetic. Na kwa sababu sisi ni wazaliwa wa prophetic and the apostolic, then we have an element of prophecy.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
That is why the word says that the word of the life and the word of death is in your tongue. Whatever you speak, and you are under the anointing of the apostolic and prophetic, even if you are not a prophet, it will come to pass. Okorwo nĩ wĩtheretie. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
That is why mchungaji huwatuambia prophesy to your life. Jinenee maneno mazuri. Nenea watoto wako maneno mazuri. Nenea mume wako maneno mazuri. Because you do not know what you carry, but you carry power of prophecy.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hallelujah. When you pray, you don't pray anyhow, but you pray prophetically. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why most of us, we do not move on, because all the times we speak negative of ourselves. The word says, they spoke as they are moved by the Holy Spirit. Hallelujah.
Amen.
The word says in the book of Amos that in the latter days I will pour my spirit. Nitamwagia watu wangu roho. Hallelujah. Na watakuwa naona ndoto, na watakuwa na tabiri, na watakuwa naongea in tongues. Second Corinthians. Naendelea kumaliza. Second Corinthians 2 verse 3. First Corinthians 3 and verse 4. Kianza hapo tu inasema, you are our epistle written in our hearts, knowing and read by all men. Clearly, you are an apostle of Christ, ministered by us, written not with ink, but by the Spirit of the living God, not on tablets of stone, but on tablets of flesh, that is of the heart. Verse 4 inasema, and you have such trust through Christ towards God. And we have such trust through Christ towards God, that not that we are sufficient of ourselves to think of anything or being from ourselves, but as our sufficiency is from God, who also made us sufficient as ministers of the new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life. Hallelujah. And we have a such trust through Christ toward God, not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God, who also made us sufficient ministers of the new covenant, not by letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit does what? Gives life. I mean, Bwana Yesu Kristo asifiwe. It edifies the body of Christ. What it does, it gives encouragement and comfort. It gives people. It removes the inefficiency. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu when you don't know yourself, you cannot know what you are supposed to do. Mtoto anapelekwa kwa daktari, anapimiwa damu. Mama anaambiwa mtoto hana calcium, hana potassium, hana sijui zinaitwa hemoglobin. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo anaambiwa mtoto wako hata kama anaonekana ako na afya, bado ako na malnutrition. Kwa hivyo anaambiwa go and give him this and that, this and that. Now The power that is prophetic gives people the power to move on. Inawapatia kujua what is lacking in their journey to the kingdom of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why Joshua, wakati walifika pahali, kwa sababu their journey was physical, alitumana kwenda kukaangaliwe vile kunakaa the nchi of Kanani. Lakini sisi hatuendi by sight, tunaenda by the Spirit. And therefore, for us to know the kingdom of heaven, how it looks like, then we need the prophetic words that will keep us going, that will give us power, that will give us to know how things are there in the kingdom of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo, we need the word that have power. We need the word that carries life. We need the word that will transform us. We need the word that will open our eyes and we see the new horizon, to see where we have come from and to see where we are going. We cannot know it, but we shall know it because we carry the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio neno limesema, hii neno la prophecy is revealed to men by the Holy Spirit. It is given about what will happen, what shall befall unto us, what will happen the day before tomorrow, what will happen when we reach heaven. It is all prophetic. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why the word says, even if you trust too much, then be careful. Because the devil also raises his people to prophesy to the people's life. Si ni kweli? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shaitani anajua ya kuwa hii safari itakuwa more prophetic and apostolic. And that's why he also raises his disciples. Ukienda hapo Peter, hiyo ya pili inasema beware. Hapo pili inasema but therefore beware also false prophets among the people. There were also false prophets among the people, even as there will be also false teachers among you, who will secretly bring destructive heresies, even denying the Lord who brought them, and being on themselves swift to destruction. And many will follow their destructive ways, because of whom the way of truth will be blasphemed. But covetous, they exploit you with deceptive words. For as long time their judgment has been idle, and their destruction does not slumber. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ukiwa umeamua to stay katika kanisa la kiroho, be very cautious. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na si kila nabii unasikia kwa pahali unakimbilia. Kuna manabii wa uongo. Na neno linasema hao watakudanganya na maneno matamu matamu, because they will not tell you the truth. Hata wakati kuna ugua watakwambia kuko sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati mambo inaenda mrama atakwambia mambo iko sawa. Lakini Mungu anasema I know the plans I have for you. Bwana Yesu Kristo asifiwe. I have the plans I have for you. Jeremiah 29:10 nasema, for I know the plans I have for you. The plans not for destructive, are plans to give you a hope and to give you a future. Hallelujah. This future hautaijua unless it is pronounced prophetically. Hope, you won't know it unless it is delivered prophetically. Bwana Yesu Kristo asifiwe. The spiritual strength, we shall not know it unless we receive it prophetically. And that's why the word says in the Revelation, Revelation ya mwisho kabisa, inasema hivi, ukisoma 22, inasema, for I testify to everyone who hears the words of the prophecy of this book.
If anyone adds to these things, God will add him the plagues. And they are written in this book. And everyone takes away from the blocks of book of the prophecy, God shall take away his part from the book of life, from the holy city, and from the things which are written in the book. He who testifies these things says, surely I'm coming quickly. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo, we are grounded in the apostolic and the prophetic foundation. Hallelujah. Na kama upende usipende, itakuwa vile mnao. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama umekuja hapa na umeamua kusimama, amua kusimama.
Kusimama.
Amua kusimama. Acha kuchukua manabii. Because na kama unataka mwenye kupatiana unabii akukuta pahali unafanyia hiyo kitu, anaweza kukukuta. Na yule wale anakutanga, hakuna mtu anaachaga hapo akiwa sawa.
Nĩguo.
Sijui kama mnaelewa.
Mm.
Si mnasikiaga watu wanakufiaga kule wanafanyia vitendo?
Mm.
Because wanaona Mungu ni kama haelewi mambo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na Roho Mtakatifu si wa kuchezewa. Waweza samehewa yani waweza samehewa, neno linasema waweza samehewa ukikosana na Mungu, ukikosana na Kristo, lakini Roho wa Mungu hawezi kukusamehe.
Nĩguo.
Sasa ni watu wangapi wataenda mbinguni? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kama Roho wa Mungu hasameangi, ni kiugo kiugaga niĩ ti niĩ, ni neno husema, because Roho wa Mungu grieve. Roho wa Mungu hu grieve. Be careful on the foundation that you are in. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ile foundation ambayo tumepandwa ni foundation that is very very dangerous. Si foundation ya kuleta mchezo, si foundation ya kuchukua mambo na mzaha, si foundation ya kukaa vile mtu anataka. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni Mungu atusaidie tu tuweze kusimama kulingana na mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, ili tuweze kuingiana na Mungu na tuweze kwenda vile Mungu anavyotaka.
Na Mungu.
Because the word says our sufficient is not ourselves, but our sufficient comes from God. Ndio imesema kitabu cha Corinthians. Haleluya. Kukamilika kwetu sio sisi, lakini kukamilika kwetu kunatokaga na Mungu. Kukamilika kwako hakutatokana na mtu yeyote, lakini kukamilika kwako kutatokana na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nikuhakikishia ya kuwa kama utazingatia vile Mungu anavyotaka, utazingatia mapenzi ya Mungu, mbingu utaiona.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because I have come to realize the gospel ya kuambia watu kujeni kwa Kristo mwende mbinguni, watu wameizoea. They don't want it more. And that is why watu husema hata hakuna haja ya kwenda kanisa. Mpaka shetani akapindua gospel akasema kuja vile ulivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu wamedhihaki neno la Mungu mpaka wanaona the gospel of come to Jesus and you go to heaven, it's not working. But I have come to tell you the power of prophecy and the apostolic foundation will change your life. Because in this foundation, that what is built by God, there is no demon that can be able to shake it. The word says, and to your and akaambia Petro, I will build my church.
Amen.
I will put up my church, and the gate of hell will not be able to prevail. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kama umekuja katika msingi wa apostolic and prophetic na Yesu ndiye cornerstone, be very careful because the word of God is truth and it is pure and shall never be changed, whether by the demons, whether by witches, whether by the devil worshippers, whether by the wash prophets, it shall remain till the end, because the good work that Jesus started shall make sure it shall come to pass in the name of Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kama wewe unasimama, usimame, na kama hutaki kusimama, hakuna mtu atakubembeleza. Haleluya. Gũka gwĩ Kristo atĩ ũthiĩ matu-inĩ nĩ ũke ũthiĩ mũthingi-inĩ wa apostolic na the apostleship, because in that foundation the gate of hell shall never prevail.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because the demons have come to realize that telling people come to Jesus. Anajua hiyo ni rahisi. Hata Paulo wakati walikuwa kwa crusade, kuna mrogi alikuwa anawafuata akisema, follow them, these are the servants of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Si alikuwa anasema hivyo? Alikuwa diviner. Lakini ukiambia watu sasa mumeingia, ni mwaingira, basi okai mwakwo, kujeni mjengwe kulingana na mjengo wa Bwana. Hapo ndio mtaona ufalme wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini si kuokoka. Ukiokoka na uende kulingana na mapenzi ya Mungu ni bure. Ukikula sakramenti na uende katika njia za Mungu ni bure. Ukiokoka ubatizwe na uchenji ni bure. Be built in the foundation of the apostolic and the prophetic, because in that foundation it is not shakeable.
Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let's be on our feet.